Tuna kiwanda kidogo sana cha kuzalisha wachezaji wapya. Ndio maana angalia usajili wa Pamba na Mungo, aliyetoka kulia anaenda kushoto, aliyetoka kushoto anaenda kulia.
Anaenda kushoto.
Msimu ujao I can assure you hakutakuwa na wachezaji wazawa wapya kwenye ligi wanaozidi 40.
Hata 40 ni nyingi.
I can assure you kwenye timu zote hizi.
Eh?
40 ni nyingi sana. Yaani hata 20 unaweza ukatafuta ukaimba kwaya usipate.
Yani,
Kitu gani?
angalia wote utakaowaona kwenye ligi mpya kabisa kwenye
Mchezaji mgeni yani kwenye ligi.
Wa Kitanzania.
ligi mzawa.
Wa Kitanzania.
Eh.
Kwenye ligi ya Tanzania.
Asa kama hebu jamani nikuchekesheni. Kama tu ligi ya under 20 wanacheza baadhi ya wachezaji wanaotoka first league, unategemea nini?
Haina.
Ndio tazalisha. Hapo bado tu wameongea kizalendo. Sisi blue hatuna kiwanda. Sisi tunaokoteza.
Mchezaji akiperform huko kwenye naniliu mechi moja zile za nani wanamchukua.
Na Tanzania, ukweli wa Tanzania ulivyo.
Sasa ndio hiyo nakwambia ni plan B. Yaani mtu ukishindwa kusoma kinachofuata ni singeli au uingie huko kwenye mpira.
Na ukweli ulivyo shehe.
Nyonga dread basi.
Tanzania, najua utakuwa ukweli mchungu. Lakini kwa watu walio experience hivi vitu watasema. Tanzania ili ucheze wakati mwingine inategemea unajuana na nani na sio unajua kucheza boli.
Basi. Basi.
Yaani unajuana na nani naye atakushika mkono.
Chisano ana connection kubwa anakuweka.
Tanzania hicho ndo kinamata. Hiyo ndo sasa hivi ndo maisha tulionao sisi Tanzania. Ndio maana nikasema sisi kiwanda cha kuzalisha wachezaji bado hatuna powerhouse.
Bwana.
Yaani hiyo tushaikosa, kwa hiyo tungeiacha tukaendelea.